Ndugu zangu, leo tunazungumzia ni jinsi gani ya kumtoa jini aliyo ndani ya nyumba ama shetani ambalo limemwingia mwanadamu ndani ya mwili wake. Ni jinsi gani ya kumfukuza shetani huyo ndani ya mwili au kumtoa shetani huyo. Naomba kamata kalamu na daftari uweze kuandika maelekezo. Ukitaka kumtoa jini ndani ya nyumba ama shetani hilo liko ndani ya mwili wako, tafuta kitu kinachoitwa hoza msanga. Tafuta kitu kinachoitwa hoza msanga. Hii hoza hii iko sampu mbili, kuna hoza mlima na kuna hoza msanga. Kwa hiyo tafuta hoza msanga, sio hoza mlima. Ukishalipata hoza msanga, litwange, litatoa maji maji yake, maji yake yanakusudi ya uterezi. Hoza msanga, naomba mnielewe, msichukue kitu kingine. Alafu chukua ndimu, hii ndimu ya kupikia hii, chukua, kata ndimu yako, likamulia ile hoza msanga. Ukimaliza hapo, chukua majani ya mdimu poli, mdimu mwitu, nayo vile vile twanga, kamua ile tui lake, changanya na tui ambalo umelikamua kwa hoza msanga pamoja na maji ya ndimu. Tunaelewana vizuri eh? Unachanganya pamoja na tui la majani ya mdimu, mdimu mwitu. Badala ya hapo, tafuta mvinje bahari, mvinje bahari, changanya dawa hizo pamoja. Ukimaliza hapo, chukua kifumbasi, watu wengi wanaita mwinula, nao pia changanya. Chukua mvinje bahari, changanya pamoja na dawa hizi ambazo nimezitaja hapo nyuma. Utachukua na mwinula kidogo pia utachanganya katika dawa hizo. Ukimaliza hapo, kama jini litakuwa ndani ya mwili wako, basi andika hurufi za majina yako, herufi za majina yako ambazo ni hurufi mama. Utaandika katika chuma ama jembe, utaandika kutumia yale maji ya dawa ambazo umezichanganya. Usiandike kwa zafarani, usiandike kwa wino aina yoyote. Tumia zile dawa ambazo umezichanganya, za msanga, majani ya ndimu, ndimu mwitu, ile majani yake, si unakamua kama tui. Ukishakutwanga ina maana ndo unaandikia. Ukishaandikia tayari yale maji, ina maana hizi dawa mvinje bahari, hoza msanga, mwinula, zote unazitaja, unazichanganya, alafu kwenye kinu unatwanga kwa njia nyepesi. Unaweza ukatwanga zote. Ukimaliza hapo sasa, utachukua chuma chochote utakiandika, ama jiwe lote utaandika jina lako.
Utanuia maana yake sasa, wakati huo unafusha na ubani mashtaka. Ubani mashtaka ndio unafushia. Unachanganya na tandarusi, kuna ubani unaitwa sandarusi. Ndio buhuri zako za mbili unazofushia. Ukamaliza hapo kufusha, utatia jiwe hilo kwenye moto wa mkaa ama kwenye chuma hicho kwenye moto wa mkaa, itawiva. Kikishawiva utachukua ndoo yako ya maji utakitoa, utadumbukiza ndani ya maji. Ina maana chuma hicho kitapoa.